Djigui Diarra, wenyewe wanamuita screen protector. Huyu ni mlinda mlango wa klabu ya soka ya Yanga Afrika, raia wa Mali, taifa la magharibi mwa Afrika. Nyota huyu anacheza sasa msimu wa tano kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Yanga Afrika katika miaka ambayo imejawa furaha, matumaini na hata mbwembwe kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga Afrika kutokana na uwezo wake ambao amekuwa akiuonyesha katika mechi mbalimbali tangu alipoanza kuitumikia klabu hiyo. Katika miaka yake mitano ambayo sasa anakwenda kuitumikia Yanga akiwa ameshaitumikia miaka minne, Djigui Diarra amecheza fainali moja ya kombe la shirikisho barani Afrika katika kiwango bora ambacho amewahi kukifanya, ikiwemo uokozi wa mkwaju wa penalti katika mechi ya fainali iliyopigwa pale Alger dhidi ya MC Alger. Djigui Diarra ni mlinda mlango ambaye ametengeneza rekodi mbalimbali kwenye klabu ya soka ya Yanga Afrika na hata kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Diarra katika mechi za karibuni amekuwa ni miongoni mwa wachezaji muhimili zaidi kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Yanga Afrika. Pengine katika mambo ambayo wanayanga wanayakumbuka zaidi na wanaweza kuyasimulia ni tukio la Septemba 16 mwaka 2025 katika mechi ya Ngao ya Jamii dhidi ya watani wao klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kibu Dennis Prosper katika nafasi ya yeye na mlinda mlango Djigui Diarra aliibuka kuwa shujaa wa Yanga. Kwa mara nyingine tena Shomari Kapombe naye alijaribu kufanya hivyo hivyo kama Kibu, lakini Djigui Diarra aliibuka kuwa shujaa wa wananchi. Si hilo tu, Kibu alijaribu tena mara nyingine, Abdurazak Hamza na hata wachezaji wengine ambao waliojaribu kufanya hivyo, ikiwemo kichwa cha dakika za mwisho mwisho kilichopigwa na kiungo mshambuliaji wa Simba Jean Charles Ahoua, lakini Diarra akawaweka salama wananchi. Katika miaka ya hivi karibuni, Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zimebahatika kuwa na walinda milango bora kabisa ambaye ameitumikia klabu hiyo pia kwa muda mrefu zaidi kwa utulivu, kwa kiwango bora, pasipo na kuwa na hali ya kushuka shuka kwa kiwango. Msimu uliopita hakuwa na kiwango bora sana kutokana na kukosa baadhi ya mechi, kutokana na kuwa na majeraha ya mara kwa mara ambayo yalimkabili katika msimu uliopita. Lakini sasa kwa msimu huu wa 2025 2026 ambao unakwenda kuanza, wanayanga wengi wana matumaini makubwa na timu yao wakiwa wanatamani kufanya vizuri hasa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na michuano mingine ya nyumbani ikiwemo ligi kuu soka Tanzania bara, michuano ya CRDB Federation pamoja na michuano mingine. Sasa kuelekea msimu huu, Djigui Diarra ni kama amewasha taa ya kijani kuashiria kwamba amejiandaa kuwa na msimu bora zaidi kutokana na kila ambacho alikionyesha katika mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya watani wao klabu ya soka ya Simba Sports Club, akifanya kazi bora katika mchezo huo na kuwafanya wananchi watoe ubingwa baada ya ushindi wa bao 1-0. Wachambuzi wa soka wanasema kwamba katika mchezo huo wa Ngao ya Jamii, pengine ukiachana na goli ambalo Yanga walilifunga, Simba walistahili walau kupata angalau mabao mawili, lakini yote Djigui Diarra alisimama imara na kuifanya timu yake kubaki salama. Sasa basi, yapi matumaini ya wananchi kuelekea katika ligi kuu soka Tanzania bara, michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na hata michuano mingine ambayo Yanga watashiriki msimu huu? Ni kujivunia kiwango bora cha Djigui Diarra, pengine hata maombi ya kwamba aendelee kuwa bora na aepushwe na majeraha ili aweze kuwa bora zaidi. Unamtizama Djigui Diarra kwa namna ipi, kama goalkeeper wa viwango gani? Lakini je, umeona viwango vyake katika miaka yote ambayo amefanya? Unaweza kumfananisha na magolikipa gani ambao wamewahi kupita kwenye klabu ya soka ya Yanga au hata kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara katika miaka 10 iliyopita? Unatarajia yapi kwa Djigui Diarra kuyaonyesha katika msimu ujao? Tuandikie maoni yako. Hii ni Travel TV. Mimi ni Mbushi Kwelasa. Asante, endelea kuwa pamoja nasi.